Haleluya!
Hallelujah.
Ndio huyu ndugu huyu aliyeenda kwa Bwana Yesu, ndani anajihisi amejua kila kitu,
That's why this brother who went to the Lord Jesus, in him he felt he knows everything.
alikwazika na Yesu.
He was offended by Jesus.
Kukunjamana uso maana yake alichukizwa,
Falling his countenance, meaning he was sad and offended.
alikosa amani na huyo Mwokozi.
He lacked peace with the Savior.
Alipoambiwa umepungukiwa na neno moja, enda zako ukauze ulivyo navyo,
When he was told, you've come short of one matter here. Go thy way and sell everything you have.
anafundishwa sasa. Basi maana yake umugumu, dhambi yako wewe, vita vyako ni kutolea Mungu, chako ni chako,
He was taught from that point. That means you are so stiff and mean. You are sin. You are fighting, offering to God. Your own is just for you.
mali yako ni mali yako.
Your own property for yourself only.
Huna umoja wa kujenga makanisa.
You don't have the unity to construct churches.
Kweli umejua yote, uzini, uibi, usemi uongo, unaheshimu baba na mama, amri zote umezishika, lakini moja, umugumu.
Truly, you know everything. You don't steal, you don't commit adultery, you don't defraud. You honor your father and your mother. All the commandments, you are keeping them. But one short here. You are very stiff and mean.
Nenda ukajifunze kutolea Mungu.
Go and learn to offer to God.
Utajiri kweli, lakini huna ushirikiano na wandugu.
You are rich, but you don't have fellowship with members.
Na Yesu alisema katika Paulo hapa hapa, matajiri wa dunia hii
And Jesus said in Paul, the rich of this world,
wafundishe kwamba washirikiane na ndugu zao,
teach them that they have fellowship with other members.
watoe mali zao kujenga makanisa, kufaa wanyonge, wasiutumainie utajiri wao yakini, maana yake ambao utaisha kesho,
They offer their wealth, constructing churches and benefiting the weak. They should not trust in their wealth, which will end tomorrow.
lakini washirikiane na wengine kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
But let them have the membership with others for the sake of the kingdom of heaven.
Kakasirika ndugu huyu, maana ni mtu alikuwa na roho ya kujidhani kufika.
This brother was in a rage because this one who had a spirit, thinking himself having attained.
Utaingia chuki, utaona watu hawakupendi, utaona watu wana upendeleo.
He got to hatred. You'll think people don't love you. You will feel people have favoritism.
Haleluya!
Hallelujah.
Utasema watu wana upendeleo,
You will say people have favoritism.
utakuwa na vita na watu, maana waona hawakupi hadhi inayostahili.
You'll be fighting people in you because you feel they don't give you the dignity you deserve.
Basi mbona wajipandisha mwenyewe?
Now, why are you uplifting yourself so much?
Na Yesu akasema, nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, awakweze kwa wakati wake.
And Jesus said, humble yourselves under the mighty hand of God, him to exalt you in his own due time.
Mbona wajikweza mwenyewe?
Why are you uplifting yourself?
Mbona waona mimi nastahili nikae pale na nile vile na nitendewe hivi?
Why do you feel you deserve and you deserve this and to be treated this way?
Kiburi, kujidhani kufika.
Pride, feeling you've attained.
Udada kweli, lakini utaona unaingiwa na chuki.
A sister, but you'll get to hatred.
Haleluya.
Hallelujah.
Siku moja Paulo akaingia kanisani,
One day Paul got to a church.
akaa kule nyuma.
He was seated behind there. Okay.
Alipoonekana wandugu akasema, ni Paulo.
When he was seen, brethren said,
Akamwambia, ukiwa na neno njoo, ukiwa na neno njoo.
he said, if you have a word, you come.
Ukiwa na neno Paulo njoo mbele.
Paul, if you have a word, you come in the front here.
Kama una neno.
If you have a word,
Wakaja mbele akena.
they came in front.
Basi akajua ninayo mengi.
So he knew, I have a lot with me.
Haleluya.
Hallelujah.
Neno tu.
Just a word.
Akaja.
He came in front.
Na kwa vile amekaribishwa, basi akanena siku hiyo.
And because he was welcomed, so he ministered that day.
Akanena siku hiyo.
He ministered truly.
Lakini wewe hata hujakaribishwa, unakaa kiti cha mbele,
But for you, you've not been welcomed. You sit on the front seat.
na pengine kuna mgeni mheshimiwa zaidi ya wewe amekaribishwa.
And maybe there's a more honorable member than you.
Hujui mipangilio yao wamepangaje.
You don't know how the protocols are.
Haya, utafedheheka, maana mheshimiwa ameingia ambaye amewekewa kiti, ambiwa
You'll be dismayed because the honorable member has been set for that seat.
samahani, na kule kwingine kumejaa,
We are sorry, brother. And the other area is full.
bado usimame sasa.
You are to stand now.
Kataeni roho hiyo, muwe raia mioyoni mwenu.
Resist that spirit. Just be civilians in your heart.
Mungu wetu anataka afanye kazi na sisi sote sasa.
Our God wants to work with us so much.
Haleluya.
Hallelujah.